Mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop Zone, karibu. Katika video hii nitakuja kukuelezea ni namna gani ambavyo unaweza ukaweka link nyuma ya neno, kwa maana kwamba mtu akiona lile neno akilifungua, anaweza kwenda kwenye sehemu fulani. Kwa mfano, hebu ngoja tuje tu search kitu fulani hapa uweze kuona kitu ambacho nakizungumza, uweze kuelewa ni kitu gani. Kwa mfano tukija hapa tukaandika labda tuingie TCRA. Tuingie TCRA. Alafu nikishafungua sasa TCRA, ukiingia sasa kuna baadhi ya vitu utaviona. Kwa mfano utaona neno angalia zaidi. Ukikuta hii neno angalia zaidi, ukigusa unaona kuna vitu inafungua. Sawa? Ukigusa tu kuna vitu itafungua. Na kuna baadhi ya maneno pia ukigusa, kwa mfano nafasi za ajira, ukiangalia nafasi za ajira, tangazo la kazi, ukigusa hapa na penyewe kuna sehemu ukienda kufungua utakutana haya. Hiyo ukigusa yenyewe inakupeleka kwenye PDF. Sawa? Hiyo ni tangazo la kazi. Lakini pia kuna baadhi ya maneno, ngoja tuone hapa neno lingine. Haya, hizi haya maneno ambayo yako chini haya kwenye futa huku, kwenye futa huku chini, hapa chini hapa. Ukigusa kwa mfano neno wasiliana nasi, ukiligusa litafungua eneo kama hili. Sasa haya maneno hayafunguki hivi bure. Ina maana nyuma ya hilo neno kunakuwa na link ambayo wewe mtazamaji ukiangalia huwezi kuiona, lakini ukigusa inafungua hiyo link. Hicho ndio kitu ambacho nataka tukifanye leo. Uone namna gani ambavyo unaweza kuitengeneza bila kutumia kodi, maana kuna watu wanatengeneza lakini wanatumia HTML code. Sasa sisi ambao sio wataalamu wa kodi tunafanyaje? Maana mimi sio mtaalamu wa kutumia kodi. Kwa hiyo wewe mwenzangu ambaye sio mtaalamu wa kutumia kodi unafanyaje? Twende nikuonyeshe sasa. Tutatumia mfano wa Adsterra kama ambavyo tulifanya katika video zilizopita, tuliweza kutumia Adsterra. Sasa nahitaji kumpa link mtazamaji anapoingia kwenye application, I mean kwenye website yangu, awe na uwezo wa kuingia kwenye Adsterra na kuweza kujisajili. Okay? Okay, basi sawa. Sasa nitakuja hapa nita create new post. Inategemea unataka kuweka wapi. Kama ni kwenye new post hapa utakuja utaandika. Then utaandika hapa Adsterra, title nitaandika Adsterra. Alafu hapa nitakuja kuandika tengeneza pesa kupitia Adsterra. Tengeneza pesa kwa kujiunga na Adsterra. Sawa, kwa kujiunga na Adsterra. Sawa, baada ya hapo nitakuja hapa. Hapa sasa ndo sehemu ambayo nitakuja kukuonyesha utakachokifanya ili uweze kuweka link na mtu akiangalia aone neno. Utakuja hapa. Hapa kuna haka ka icon fulani kako hapa. Kuna icon ya picha then nyuma yake hii hapa. Ukiangalia hii utakuja kugusa hapa kwenye text to display ionekane neno gani. Nitaandika jiunge sasa. Sawa? Kwa mtu akiona ataona ile neno, lakini link nitaweka hapa link ile ambayo nataka mtu akigusa hilo neno ifunguke link. Sawa? Unaweza kuona link yangu hii hapa. Then hapa anauliza kwamba open this link in new tab, kwamba afungue hii link kwenye tab nyingine. Unaona, kwa mfano hizi tab zenyewe ni hizi hapa. Kwa mfano kuna hii, kuna hii, kuna hii. Kwa hiyo akifungua hapo aende sehemu nyingine au afungulie humo humo, unaacha tu hapo, usiweke hiyo ya new tab, au unaweza ukaweka ili kusudi iweze kumhamisha. Then baada ya hapo uta apply. Baada ya ku apply unaweza kuona neno lako lilivyo linafanana hivi. Unaweza kubadilisha rangi ya hili neno Kawaida kwa kutumia tu njia ya kawaida ya kubadilisha rangi. Utakuja labda tutaweka nyekundu. Sawa. Then huyu mtu kwenye hii ya kwanza pia unaweza ukaibadilishia nayo ukaiwekea urembo urembo, maandishi kama labda umeweka blue, ubadilishe labda ukubwa wa maandishi, ubadilishe font, vitu kama hivyo. Let's say then uje uweke hapa ukubwa wa maandishi. Haya yote tulishajifunza katika baadhi ya video zilizopita. Sawa. Then hii nayo unaweza ukaibadilishia ukubwa wa maandishi na design ya maandishi. Sawa, labda tumeifanya liwe kubwa ile neno jiunge sasa. Sawa. Au unaweza ukalipunguza kidogo. Medium liwe hivi. Sawa. Baada ya hapo utasave. Sawa. Ukisha save unaweza kuona hapa, kwa mfano hapa kwenye nani zetu halina picha kwa sababu halina picha. Then utakuja ku view blog, uone katika machapisho yako utakutana na ile neno Adsterra. Sasa lingekuwa na picha ingekuwa hapa. Sawa. Kwa hiyo kama unaweza ukatafuta picha ambayo inaashiria Adsterra. Kwa mfano hapa uje uandike, ukija tu hapa ukisearch tu uweze ukaikosa picha. Ukiandika tu Adsterra, alafu ukaja kwenye image, sawa. Let's say ukachagua hii hapa. No, let's say tuchague yoyote tu ambayo tutaweza kutengenezea. Okay, tu download hii hapa. Tuta download. Alafu ili kusudi pale tunapokuwa tuna posti ile chapisho letu liweze kuonekana na mvuto fulani. Liweze kuonekana likiwa na mvuto fulani, kwa sababu ukiwa umeweka picha kuna namna fulani inaonekana vizuri, inavutia. Okay, then utakuja picha unachagua kuiweka popote. Na kuna namna ukitumia HTML unaweza kuweka picha ndo mtu akigusa ile picha aone nini? Aone hiyo, akigusa hiyo picha ifunguke link. Sasa hii ni mambo ya kutumia kodi, lakini kama sisi ambao tutahitaji kutumia kodi, unatumia neno tu, mtu akigusa hilo neno ndo anafungua. Sawa, then utakuja utaangalia picha ulipoiweka kwenye download, utaichagua. Sawa. Baada ya hapo unaweza ukaiwekea size na vitu kama hivyo. Na unaweza ukaidesign, ukaikuza au ukaipunguza kulingana na wewe unavyotaka. Sorry, hapa nimegusa sehemu nyingine. Then ukigusa unaweza ukaiongezea ukubwa, labda large. Then baada ya hapo wewe utakachokifanya utasave. Utakuja kusave ili kusudi uendelee katika kipengele kingine kinachofuata. Baada ya kuwa umesave sasa, hii Google nayo inanisumbua. Then baada ya kuwa umesave itaonekana kama hivi. Kwa hiyo ukirudi kwenye website yako, kwa mtazamaji atakavyokuwa anaona sasa atakuwa anakutana na chapisho likiwa kama hivi. Picha haijafunguka bado, lakini inafunguka hapa hivi. Then atafungua. Akishafungua sasa atakuta hii hapa kwamba tengeneza pesa kwa kujiunga na Adsterra. Atakuta picha, then atakuta neno jiunge sasa. Akigusa neno jiunge sasa itampeleka kwenye Adsterra. Sawa. Itamleta kwenye Adsterra huku ili aje kujiunga, kujisajili. Unaona sasa hapa ataanza kujisajili, sign up as a publisher, ataanza kujisajili. Baada ya hapo then naye ataanza kutumia Adsterra. Kwa hiyo utaitumia hii sio tu kwenye Adsterra, ila sehemu yoyote unaweza ukaitumia, hata kwenye affiliate marketing unaweza ukawa unaweka bidhaa zako then unaweka link nyuma ya neno labda buy, unaona, alafu mtu anaweza kununua. Niseme tu asante kwa sababu tumekuwa pamoja katika video hii, na imani kwamba umejifunza mengi, na imani kwamba pia yataweza kukusaidia. Tukutane katika video ijayo. Katika video ijayo tutaanza kujifunza namna ya kujiunga na affiliate marketing, ili kusudi baada ya hapo tuende kutengeneza website kwa ajili ya affiliate marketing, then tuende kutengeneza application kwa ajili ya affiliate marketing. Mimi naitwa Mr. Sam na hii ni SAM Shop Zone.